Patrobas Katambi amebainisha hayo jijini Dodoma wakati akifungua mkutano wa kujadili mustakabali wa kujenga ujuzi kwa wanafunzi wanaosoma katika vyuo vya kati, ambapo amesema lengo la mkutano huo ni kufanya tathmini ya mifumo ya elimu hapa nchini katika soko la ajira.
Na ndio maana serikali ya Rais Mama Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo na kwa kupitia ushauri wa wabunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilishauri kwamba serikali ifanye mapitio ya mitaala yetu ya elimu. Na sasa tayari mapitio, Profesa, wewe ni shuhuda na umeeleza pale kwamba tumeanza kufanya mapitio ya mitaala ya elimu ili elimu itakayotolewa iendane na takwa la soko la ajira ndani na nje ya nchi, ili kupunguza pia hata wigo wa kuajiri wageni ndani ya nchi, lakini zaidi kufungua private sector ambayo ndio inaajiri kwa sehemu kubwa duniani, kuifungua zaidi kwa maana ya kutengeneza sasa masharti katika sheria. Na ninavyozungumza sasa hivi Mheshimiwa Rais ana kikao tena kingine ambacho naenda kuhudhuria kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu cha Baraza la Taifa la Biashara, ili mbali na masuala ya biashara kuona tunakuwa kiuchumi, lakini kuangalia pia masuala ya ajira. Hauwezi ukakua kiuchumi kama ajira haujaiaddress vizuri. Kwa hiyo mikakati ipo na mipango mingi ambayo tunaifanya kama serikali kuweza kuhakikisha kwamba ajira zinapatikana, ajira zile za tunasema ni professional and managerial cadres, lakini pia tupate ajira ambazo ni za ngazi ya kada ya kawaida. Kwa mfano zile ajira zilizo rasmi na zisizo rasmi lazima ziongezeke, kwa sababu serikali ya awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan inaamini katika kupanua wigo wa uwekezaji zaidi ambako ndio kwenye private sector katika
Kwa upande wake, mtendaji mkuu wa Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi na TVET, Dr. Adolf Rutayuga amesema kikao hicho kimekutanisha wadau wa elimu kwa ajili ya ujenzi wa ujuzi ili kujenga vijana ambao wanaweza kujiajiri.
Ambao tunakutana hapa kujadili. Kwanza tutakuwa na siku mbili ya hii conference, tunajadili mambo mbalimbali, tuna mada mbalimbali hasa zinalenga kuangalia ni jinsi gani tunakuza ujuzi kwenye vyuo vyetu na ni jinsi gani hiki kinachofanyika kwenye vyuo ni kile kinachotakiwa kwenye soko la ajira huko kwenye maeneo ya kazi, viwandani na kadhalika. Kwa hiyo tutashare uzoefu, na bahati nzuri tuna watu kutoka kwenye nchi nyingine za Afrika hapa, mmesikia kutoka Gambia, kutoka Kenya, kutoka Uganda, lakini kuna watu wametoka Sweden, wametoka Germany, wametoka Denmark, wametoka sehemu nyingine mbalimbali. Nao tunashirikiana nao kwenye kuangalia kwao wanafanyaje na sisi tunaweza kupata kitu gani kutoka kwao, tukaingiza kwenye mifumo yetu ya elimu ya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi, tukazalisha sasa vijana ambao wanaweza kuwa na ujuzi unaotakiwa kwenye soko la ajira.
Kutoka jijini Dodoma ni Mifosin Gimgarafuni.